Karibishe mtazamaji katika kipindi cha TEKNO Leo. Kipindi cha TEKNO Leo kama ilivyo ada huzungumzia masuala mazima ya teknolojia na maendeleo. Katika kipindi cha leo tumeweza kuja kuangalia utengenezaji wa injini ya pikipiki ambayo kwa Tanzania imekuwa ni mbunifu wa Kitanzania ambaye ametengeneza pikipiki hii, na hapa yupo katika tunasema moja ya karakana za VETA aliweza kutengenezea hapa na kuweza kuonyesha utaalamu wake kwamba Tanzania tunaweza kutengeneza injini zetu tukiamua, kwa kuangalia kidogo injini za watu wengine wanavyofanya, na sisi tukatengeneza injini kwa kutumia mifano ile ile, na tuweza tukawa na viwanda vyetu ambavyo vinaweza vikazalisha pikipiki zetu ama injini zinginezo ambazo zinaweza tukatumika. Hivyo basi, ungana mimi Malembo Amiri ili uweze kuangalia jinsi gani utengenezaji wa pikipiki ulivyo na hatua zipi alizozipitia Mtanzania mwenzetu katika kuweza kutengeneza injini hii ya pikipiki. Twende wote pamoja. Hapa tunavyoweza kuviona hivi vyote nitasema ni sampuli ambazo zinatumika katika kutengeneza injini ya pikipiki. Na hapa tunaenda kumuona mtaalamu aliyetengeneza sampuli hizi na aliyeweza kutengeneza injini hii hapa ambayo tunaiona ni ambayo ni ya pikipiki. Mtaalamu wangu, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Rashidi.
Bwana Hussein, hii hapa tunavyoona hapa umeweza kutengeneza injini ya pikipiki. Je, tunaposema ubunifu wa kutengeneza injini ya pikipiki ulipatia wapi kwanza?
Hii bwana, sisemi kwamba ni ubunifu kwa sababu tayari ni vitu ambavyo vipo. Isipokuwa niliamua kufanya hivi baada ya kuona kwamba kwenye nchi yetu sisi, yani tunaagiza kila kitu kutoka nje, au sivyo? Lakini ukiangalia nchi za wenzetu kama vile Uchina, India na nchi nyingine za Asia ambazo sasa hivi zinaendelea kwa kasi kubwa, wenyewe pia hawakufanya ubunifu wowote, bali walikopi teknolojia kutoka nchi kama nchi zilizoendelea kama Marekani, Uingereza na kadhalika. Lakini sasa hivi tunaona wamefika mbali kutokana na hiyo mtindo wao wa kukopi teknolojia kutoka nje. Sasa na mimi nikaona sio mbaya kama na sisi tutaanza kwa kukopi, afu baadaye tukiwa na uzoefu basi tunaweza tukafanya vya kwetu wenyewe.
Okay, sawa sawa. Sasa je, katika utengenezaji wa hizi wasema injini ama mashine kama hizi za injini ya pikipiki, je, zinapitia hatua gani katika utengenezaji wake?
Ndio. Hatua za kutengeneza hii injini ziko hatua mbalimbali kidogo. Kwa mfano, unabidi uwe na knowledge ya machine nani ya manufacturing process. Inabidi vile vile ujue kudesign. Maana design, yani tuseme tunasema ubunifu. Ubunifu mtu yote anaweza akawa mbunifu. Awe ameenda shule au hajaenda shule, anaweza akawa mbunifu. Lakini mtu ambaye hajaenda shule anaweza akabuni kitu, lakini ili kiwe na usalama kwa watumiaji na nini, lazima awe amepitia shule, au sivyo? Kwa hiyo mimi nashukuru shule nimepitia na bachelor ya mechanical engineering ambayo nilichukulia pale Dar es Salaam Institute of Technology. Nafikiri maengineer wengi wa ukweli wanatokea pale, mwenyewe unafahamu, au sivyo? Pale ni practical, sawa. Kwa hiyo nilichukulia pale. Kwa hiyo hatua za katika hiyo utengenezaji wa hii pikipiki, kwa hiyo unakuwa una idea za hizo manufacturing process. Ni vizuri ukiwa una idea na una uwezo wa kuzifanya wewe mwenyewe at least kwa 50% ndio utakuwa utaweza kufanya hii kazi vizuri. Vinginevyo utachukua muda mrefu, utachukua kosti kubwa sana, kwa sababu kila kitu itabidi umuone mtu anayefahamu. Kwa hiyo hapa baada ya kufanya designing, nimefanya designing, nikafanya michoro. Baada ya kutengeneza michoro yangu, nikatengeneza vifaa ambavyo vitanifikisha katika kufanya production ya hii mashine. Baadhi ya vifaa hivyo ambavyo unaviona ni hivi hapa. Hizi hapa tunasema hapa tuna pattern, alafu vile vile tuna core box. Kwanza nilianza designing kwenye makaratasi, huwa una sketch mtu, alafu ukitoka hapo ndio unakuja kufanya kuchora katika software za kuchorea hizi ambazo tuna software nyingi tu, tuna SolidWorks, tuna AutoCAD, tunazo nyingi tu software za kuchorea. Lakini mimi hapa nilianza kuchora kwa kutumia software hii inaitwa AutoCAD. Nafikiri unaiona hii sample hapa, nilichora kama as a solid figure. Unaona hii sample hii, unaiona haina tofauti na hicho ambacho unakiona hapo. Kwa maana ya kwamba nilianza kuchora huku, alafu baada ya huu mchoro ndio nikapeleka mawazo katika kitu halisi. Na hapa nimechora iko kwenye, nimeifanyia assemble.
Kwa hiyo ninaweza nikakuonyesha labda wakati iko parts tofauti tofauti. Kwa mfano hii hapa, hii sehemu hii ambayo unaiona ndio hii hapa juu, naweza nikaitoa hapo. Nafikiri umeona hapo, naitoa, nazitenganisha hizi parts. Hizi parts zote unaweza nikazitoa. Hii hapo ni cylinder block, hii hapa ni cylinder head, hii hapa ni top cover, na hizi hapa ni zile cover za pembeni. Ina parts nyingi sana. Kama nitazitoa toa hizi parts hapa ziko si chini ya 100, kwa sababu nikitoa humu ndani kuna gears, kuna kila kitu vipo hapo. Sasa naona nikichambua kila kitu hapo muda tunaweza tukachukua muda mrefu. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kuonyeshe tu idea ya mchoro jinsi ulivyo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa sasa nikaenda katika kutengeneza pattern na mold au dai kwa ajili ya kufanya production.
Kwa hiyo unaposema utengenezaji huu wa injini kama hii, kwa hiyo hizi pattern ambazo unazitengeneza kwanza, unazichora kwanza zote na muundo wake ukoje, kisha ndio unakuja kumalizia na kuzitengeneza, si ndivyo?
Ndio yani unachora, na sio kwamba unajichorea tu, kuna mahesabu lazima ufanye, kwa sababu kwa mfano labda unajiuliza kwa nini hapa kwenye mashine kumetumika chuma chembamba, kwa nini sehemu nyingine kumetumika chuma kinene. Vile vyote ni lazima upige mahesabu, kwa sababu chuma unapokiweka kwenye mashine au material nyingine yoyote unapoiweka kwenye mashine pale kunakuwa na force za aina mbalimbali zina act pale. Kwa hiyo zile force zinaweza zikasababisha kile chuma kikaharibika, kikavunjika au kikafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo ili kukiweka kile chuma kiwe salama, kisipatwe na hayo matatizo, labda kisilike, kisifanye nini, ndio lazima upige mahesabu hayo, ufanye calculation kila kitu ili ujue ni chuma cha saizi gani na material gani kitaweza kukaa katika sehemu hii hapa. Hapa unavyoona ni baadhi ya vifaa ambavyo nilitumia katika kufikia malengo ya kuzalisha ile engine pale. Vifaa hivi kwa mfano kama hichi hapa mbele unachokiona, hii ni core box kama unavyoona. Hii ni core box ya kutengenezea sehemu ya inlet manifold ya kuvutia hewa katika engine, yani mchanganyiko wa hewa na petroli unapovutwa kuingia kwenye engine. Hii ndio passage yake, ndio nimetumia hii hapa kutengenezea. Hii unatengeneza, unachukua udongo unauweka hapa, unafunga hichi vizuri, unaweka udongo hapa, unaujaza vizuri, baadaye unakifungua afu unatoa ule udongo. Ule udongo utakuwa na shape kama hii, ambao baadaye ndio utaenda kuweka kwenye mold yako pale ili kuweze kutokea hilo tundu. Hii hapa nimesema ni ya sehemu ya inlet manifold. Kuna hii hapa ya exhaust. Hii ndio ya kutolea moshi. Ya kutolea moshi ziko mbili tofauti, kuna hii na hii hapa. Nazo ni kama hivyo hivyo, natengeneza kama hivi alafu naenda kuziweka sehemu yake. Nitakuonyesha kule ninaposema hii exhaust na inlet manifold ni ipi na exhaust ni ipi. Hii alkadhalika kwenye engine pale kuna sehemu kuna hewa inatakiwa izunguke nini na nini sehemu nyingi. Kwa hiyo hii ni mojawapo katika engine napo nitakuonyesha. Na hii hapa kwenye engine, bahati mbaya hii vitu nimetengeneza muda mrefu, nilikuwa niliviweka kwenye mazingira, vingine vimepotea. Hii hapa kuna kifaa kama hichi kilikuwa kiwe hapa, alafu na hii ukija unafunika hivi. Unafunika then unaweka udongo wako hapa. Kuna sio udongo wowote tu, kuna watu wa foundry wanajua ni udongo gani wa kuweka hapa.
Unataka uniambie ni udongo special kwa ajili ya madhubuti kwa ajili ya masuala mazima ya utengenezaji wa engine.
Ni udongo special, lakini sio kwamba unatoka Ulaya au wapi, ni udongo ambao umo kwenye ardhi zetu tu humu. Upo tu sio kwamba kusema special wa kununua au vipi, upo tu humu. Sio special kutoka Ulaya, hapana, tunao humu. Kwa hiyo hapo unaweka ule udongo na yenyewe ukija ukitoa kutatoka kifaa ambacho ukikiangalia kitakuwa kina shape fulani kama hii hapa. Kwa hiyo hichi kifaa nacho nayo utaenda kukipanga pale kwenye mold. Ukishakipanga unafuatia na vifaa vingine. Nitakuonyesha sehemu zote pale. Unaona tunakuja hapa kwenye engine kuna valve, kuna sehemu inakaa valve na spring. Ile sehemu inayokaa valve iko kama hivi hapa unavyoona. Kwa hiyo na yenyewe lazima kuwe na koa. Yaani kuwe na koa ni udongo, yaani ni kifaa ambacho unakiweka sehemu, baadaye ukija ukimimina, tuseme molten metal yako pale ukiimimina, ikishaganda kile kifaa unakitoa, kuna baki na cavity yani kuna baki na uwazi pale ndani, ndio tunaita koa. Kwa hiyo sasa hii hapa pia ni koa ya kwa ajili ya sehemu ya kuwekea hizo spring valve. Tunaona tena hii hapa bana ni koa vile vile imetumika. Hizi koa zinatumika kutengeneza umbile la ndani yani. Hii hapa imetumika koa. Nafikiri ukiangalia hii sehemu hii hapa, afu angalia na sehemu ile pale. Umeona?
Ndio.
Sehemu ile pale jinsi ilivyokaa imefanana kabisa na hii sehemu. Lakini sasa hii ile sehemu jinsi ilivyo na kwa ndani nao imekaa hivyo hivyo hivi. Sasa hii ndio imetumika koa ili kutoa ile sehemu uwazi wa ndani, kwa sababu ile engine pale ndani unaona kuna uwazi mule ndani ambao kuna vifaa vinakaa. Sasa sio kwamba uwazi uko kama box tu, inategemea kuna kitu gani kinakaa vipi, na huo uwazi ndio unafuata maumbile ya hicho kitu kingine. Hii hapa ni pattern. Sasa pattern ni mfano, unatengeneza kitu chenye umbile mfano wa kile kitu halisi unachokihitaji, umbile la nje, au saa nyingine unaweza kaa paka na umbile la ndani, inategemea. Sasa vitu vingine ni complex, lazima utengeneze parts tofauti tofauti. Sasa kwa mfano kama hii nimetengeneza ili kuonyesha umbile la nje. Nikigeuza hivi, unaona hii sehemu hii hapa. Umeona hii? Sasa hapa panatakiwa pawe na uwazi. Huo uwazi ndio unasababishwa na hizi hapa koa. Huo uwazi wa hapa unatakiwa uwe kama hivi. Kwa hizi koa ndio zitakuja zitatengeneza uwazi hapa. Alkadhalika na huku hivyo hivyo. Na hii hapa nao pia inatoka. Kwa hizi ni piece tatu, moja, mbili, tatu, na ile engine nao ina piece tatu vile vile. Ina piece hiyo ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hizi kwa bahati mbaya kama nilivyosema, hizi zinazofuatia hapa, yani cylinder block, cylinder head na top cover, zenyewe nilitumia mold, permanent mold.
Okay.
Nilitengeneza mold ya chuma. Sasa kwa bahati mbaya watu hawakuzielewa, wakawa wamezitupa kama scrap hapo nilipoziweka. Kwa hiyo hapa hazitaonekana, lakini nafikiri unaona structure yake
Hiyo.
ile pale ndio iliyozalishwa. Na niliamua kutengeneza hivi, labda mtu mwingine anaweza akasema kwa nini usingetengeneza zote, labda ungetumia pattern tu, kwa sababu mold ya chuma imekukosi na imechukua muda mrefu. Mimi wakati nafanya hichi kitu vile vile nilikuwa nafanya huku najifunza manufacturing process mbalimbali. Kwa hiyo nikawa nasema hapa najifunza manufacturing process labda ya casting, ya sand casting. Hapa nilikuwa najifunza manufacturing ya process ya kutumia mold na die casting. Nafikiri mafunzo yangu nimeyaona yamefanikiwa kwa kiasi fulani.
Unapomwambia mtazamaji kwamba modeling ni nini labda?
Ninaposema mold au die, kwa mfano labda unaona kuna keki fulani zinaweza watu wanatengeneza keki zina taswira fulani. Ile keki inavyotengenezwa ni kwamba mtu anakuwa na kifaa ambacho ile keki akiiweka mule, baadaye akiitoa inachukua taswira ya kile kifaa. Kwa hiyo kile kifaa tunaweza tukasema ni nini? Mold.
Okay.
Kwa hiyo tunapofanya production, labda tunataka chuma tukigeuze kiwe katika shape fulani, kuna process nyingi. Process mojawapo ni hiyo ya kusema casting. Yaani casting, unachukua chuma unakiayusha, ukishakiayusha unakimimina sehemu ambapo ile sehemu kuna umbile unalolitaka wewe. Sasa lile umbile ambalo ni la shimo, ukimimina chuma kitakopi umbile lile, ile umbile ndo tunasema either mold au die.
Dai.
Okay, sawa sawa. Sasa hebu turudi katika injini yako. Ilikuchukua muda gani wewe kuweza kutengeneza injini hii hapa?
Kwa kweli hii engine mimi hizi ni ndoto zangu za muda mrefu sana. Sio kwamba nimekurupuka tu, yani toka nikiwa primary ilikuwa mimi nafikiria. Of course nilifikiria mambo mengi, lakini baadaye nikaja nikafikiria kutengeneza engine. Unajua zamani mzee wangu mimi alikuwa ana tabia, alikuwa aninunulii toys. Alikuwa akiona toys zimepita, labda wazee wamenunulia watoto wao, ananiita mimi, anasema mimi mwanangu simnunulii kwa sababu ana uwezo wa kutengeneza hii. Ananiita, bwana Hussein njoo nikununulia au utatengeneza mwenyewe? Basi anambia mimi nitatengeneza mwenyewe. Basi kesho kutwa uone mimi nimeshamuonyesha bwana, hii hapa nimefanya nini? Nimetengeneza. Kwa hiyo ile ilikuwa inanitia moyo na ilinifanya mimi niwe na ile niseme hobi ya ufundi toka zamani. Na toka kipindi hicho nikawa najaribu kufanya vitu mbalimbali, nikaona kabisa kumbe inawezekana. Nilitamani zamani labda na mimi kutengeneza labda calculator nini. Nikaenda katika hatua zangu nikaja nikagundua kwa wakati niliokuwa nao mimi calculator si nitaweza, kwa sababu itabidi niwe na nichukue parts mbalimbali niziunganishe. Na mimi nilitaka nianze kufanya kazi from the scratch. Yaani ni kitu nikianze mwanzo kabisa bila kumtegemea mtu mwingine kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo baadaye nikaona kitu ambacho nitaweza kufanya hivyo ni kutengeneza mashine mbalimbali. Kwa hiyo ndo nikaamua kuchukua hii mechanical engineering ili niweze kufikisha malengo yangu.
Kwa hiyo hii ilichukua muda gani hii injini?
Sasa huu muda nashindwa kusema muda gani kwa sababu nilikuwa nikifanya huku nikiacha, kwa sababu pesa, vile vile nilikuwa masomoni. Kwa hiyo na wakati mwingine uko kwenye masomo unaacha, siku ukipata nafasi unafanya. Lakini hii kazi yote hii tuseme kwa sasa hivi kama naianza nachukua takriban miezi 4.
Miezi minne, miezi 4 unatengeneza injini moja. Sawa?
Sasa miezi 4 sio injini moja, miezi 4 naandaa vifaa vya kutengenezea injini. Kwa mfano, simuona hii hapa nimeshatengeneza hivi. Hii itanichukua siku nyingi. Lakini sasa nikisema nizalishe hiyo nani yenyewe sasa, labda part yenyewe ya chuma ya hii hapa, kwa siku naweza nikazalisha hata 50 hata 60. Kwa sababu hichi kifaa tayari ninacho. Mimi ninachotengeneza ni moldi zangu za sand, moldi zangu nazitengeneza nyingi, na ayusha material yangu, baadaye na mimina tu. Au kwa mfano kama hii hapo unaona hii. Hii imenichukua muda mrefu kutengeneza hii kifaa chake cha kutengenezea hii. Lakini nikishamaliza nikianza kuzimimina hizi kwa siku naweza nikamimina yani hata 20 kwa mkono. Kama nitakuwa nimetengeneza mashine yake ya kumiminia, nitamimina hata 100 hata 200. Ni kama vile tofari. Umeona tofari eh? Mtu anachukua anatengeneza ile mashine yenyewe ya kufyatulia matofali. Ataichukua labda siku 2 siku 3. Lakini akishamaliza anatengeneza matofali mangapi kwa siku? Ni matofali mengi sana anatengeneza.
Mpaka sasa unavyoweza kusema, je, serikali ama watu binafsi na makampuni mengine ambayo yameweza kuona labda vifaa kama hivyo ambavyo umeweza kutengeneza kikiwa kama ni injini ya pikipiki, unaweza kuwaambia nini? Na vijana wengine pia unaweza kuwaambia nini ambao wapo mtaani? Tunasema hatuna ajira na tunaangalia changamoto ya kusema hatuna mitaji, na pia hapo hapo tukiwa na changamoto bado ya elimu, unazungumzia vipi kwa ujumla?
Mimi ninavyoona kuna kwa mfano wale ambao wako mitaani hawana elimu. Wapo watu wako mitaani hawana elimu lakini wana vipaji. Kidogo inakuwa ngumu kuwaamini kwa sababu huwezi ukajua uwezo wa mtu halisia kama hajakaa darasani. Mtu aliyekuwa darasani unaweza kujua uwezo wake kwa sababu unajua labda huyu kasoma chuo fulani na kile chuo kinafundisha A, B, C, D. Au sivyo? Lakini pamoja na kwamba hicho chuo labda unaweza ukajua kwamba ana uwezo huo, kumbe pia vile vile akawa hana. Lakini tunaamini kwa sababu amesoma hawezi akafanya vitu ambavyo vitakuwa na madhara, labda vitakuwa na matatizo. Kwa wale vijana ambao wamesoma, unajua vijana wengi sana tunasoma Tunafikiria kuajiriwa cha kwanza. Vile vile mtu anasoma anafikiria akaajiriwe akawe bosi sehemu akasimamie watu. Mimi nilikuwa napata changamoto kwamba mimi naenda kuwa bosi sehemu, naenda kumsimamia mtu, mtu gani naenda kumsimamia? Huyo mtu anafanya nini? Lakini unatakiwa usome, uwe una uhakika kabisa, mimi nasoma, nikimaliza elimu yangu basi kama nitapata fursa fulani, mimi naweza nikajiajiri mwenyewe na nikasababisha watu wengine wakapata ajira, na vile vile nikasababisha taifa langu likaendelea.
Hii injini yako kwa kumalizia kabisa, tunaiona ipo nje, haipo kwenye pikipiki na haina bodi, haina chochote. Na je, majaribio yako ambayo umeshayafanya mpaka sasa yanaweza kuonyesha kwamba ni kiasi gani umeweza kufanikisha hii injini kuweza kwa matumizi ya binadamu, kwamba mtu akiweka labda kwenye pikipiki yake anaweza akaitumia kwa muda mrefu na ikawa kama pikipiki zingine zinavyofanya kazi. Mpaka sasa umeweza kufanya majaribio kiasi gani na kwa nini labda bado haijakaa kwenye nani?
Labda kwa hilo ningependa niseme wazi tu, hii ndio ni kama toleo langu la kwanza. Kwa hiyo toleo la kwanza mara nyingi linakuwa ni toleo la majaribio. Huwezi ukatoa toleo mara moja halafu saa hiyo hiyo ikatumika kwa matumizi ya binadamu au matumizi uliyokusudia. Hata wenzetu huko wanavyofanya, wanatoa toleo la kwanza, wanalikagua, wanafanya sehemu zinazotakiwa zibadilishwe, ziboreshwe. Baadaye sasa wakishajiridhisha ndio wanasema hii inafaa kwa matumizi ya kwa watu wengine au matumizi yaliyokusudiwa. Sasa hii nimeitengeneza hivi, lakini bado sijafikia hilo lengo la kusema kwa matumizi yaliyokusudiwa. Nimepanga nitengeneze hizi kama matoleo matatu hivi manne, ndio naweza nikawa nimefikia hiyo hatua ya matumizi yaliyokusudiwa. Kuhusu bodi, imani yangu, bodi sio kitu kigumu. Ugumu uko hapo. Ukisikia mtu anajisifia katengeneza bodi, huyo kwa sababu bodi hata mafundi ambao hawana elimu ukiwapa bodi ni kuunganisha tu vyuma, wataweza, watafanya, au sivyo? Kwa hiyo katika bodi mimi nimeliweka hilo ni jambo la mwisho kabisa. Nimeona nitengeneze hii injini kwanza, nikishaitengeneza hii nifanye testi zangu mpaka nitakapofika hiyo version. Nimepanga version kama ya 5 hivi, nikifika ya 4. Nikifika hapo naamini nitakuwa nimekamilisha kwa matumizi yaliyokusudiwa. Hapo sasa naweza nikatengeneza bodi.
Nashukuru sana Bwana Hussein kwa kuweza kutupa elimu hii husika kuhusiana na utengenezaji wa injini. Na pia na imani mtazamaji huko nyumbani umeweza kupata elimu tosha kuhusiana na utengenezaji wa injini ulivyo hapa nchini, na hata mtu mwingine ambao umeweza kaa nyumbani unaweza kujua naweza nikatengeneza injini kama nikiweza kupata elimu fulani na kuweza kujua vifaa gani ambavyo vinahitajika katika utengenezaji wa injini. Ubunifu ndiyo teknolojia, na teknolojia bila ubunifu haiwezi kufika popote. Hivyo basi, endelea kuwa mbunifu na elimu yako hiyo hiyo. Kama ulivyoweza kumsikia Hussein alisema baba yake yeye aliweza kumhamasisha akiwa mdogo aweze kutengeneza vitu na sio kununuliwa vitu vya kuchezea akiwa mtoto. Na imani na mzazi ambaye unaangalia ama kijana ambaye unaangalia, umeweza kupata hamasa ya kuweza kuelimika na kuweza kujua kwamba hata wewe unaweza ukawa ni mtengenezaji wa injini, unaweza ukawa ni mtu wa mabadiliko ya maendeleo ya uchumi nchini Tanzania. Ulikuwa na mimi Malembo Amiri, tuonane kipindi kijacho. Shukrani kwa kuwa na mimi pamoja.